ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Kumekuwa na lugha kutoka kwa viongozi wa serikali. Wiki juzi tumemsikia waziri mkuu akisema serikali inachukua kwa makini maoni na hofu za wananchi kuhusiana na jambo hili. Watanzania pamoja na mimi tunajiuliza, hofu, kelele na kutokuridhishwa na mwenendo wa mkataba huu zilianza kabla ili azimio halijakwenda bungeni. Kwa nini baada ya kufanya ratification bungeni ndio serikali sasa inatoka inasema hofu zenu tunazisikia na tunazichukua kwa makini? Kwa nini baada ya mkataba kupitishwa bungeni ndio mje na hii lugha, wakati kelele za Watanzania zilianza hata kabla jambo hili halijaenda bungeni? Swali la pili, kumekuwa na lugha gongana. Wewe mwenyewe hapo Msigwa, kuna mahali unasema mkataba, kuna mahali unasema makubaliano. Tunaomba kujua ni kitu gani kilichopelekwa bungeni, ni mkataba au ni makubaliano? Wewe mwenyewe hapo kwenye statement yako umesema mara mbili, kuna mkataba, kuna makubaliano. Swali la tatu, umesema mnaita mwekezaji kwa sababu ya inefficiency. Sasa hivi bandari haifanyi kazi kwa ufanisi, kwa hiyo mnamleta mwekezaji ili bandari ifanye kazi kwa ufanisi. Swali langu mimi, kama serikali inakiri yenyewe kwamba imeshindwa kuendesha bandari, hamuoni kwamba ni tatizo hilo? Swali la pili, je, kwa kila ambapo kuna inefficiency unataka tubinafsishe? TRA imekuwa ikilalamikiwa Bwana Msigwa, mnataka tubinafsishe? Swali la mwisho, umesema tunahitaji kuwekeza, hatuwezi kukopa fedha tukawekeza hela nyingi kwenye bandari kwa sababu tunahitaji kuhudumia huduma za afya, elimu. Naomba nikukumbushe, SGR tumekopa, bwawa la Mwalimu Nyerere tumekopa. Kwa nini kwenye bandari ndio tutafute kisingizio kwamba fedha nyingi hizo zinahitajika kwenda kutoa huduma? Kwa nini hamkuja na hii lugha wakati wa SGR na wakati wa ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere? Nashukuru. Lakini pia naomba nikupongeze wewe kwa baada ya kila wakati unatoka kutoa ufafanuzi, na ndio hii itasababisha wananchi walielewe jambo hili. Asante sana.
Asante. John anauliza maswali, kauliza mengi, nilimwambia aulize mawili lakini kauliza matano yote. Anasema la kwanza, serikali inachukua maoni ya wananchi baada ya kuridhiwa bungeni. Ni hivi John, kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makubaliano yoyote tunaita mkataba kwa sababu unajua kuna lugha hapo bilateral treaty na nini, lakini haya ni makubaliano ya ushirikiano kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai. Sasa kwa mujibu wa katiba yetu ile nilikwambia ibara ya 63(3)(3) kwamba mnapofanya makubaliano kati ya nchi na nchi lazima mpeleke bungeni, lakini kwa mujibu wa kanuni za bunge, na bahati nzuri Mheshimiwa Spika alilieleza hili vizuri kabisa, lazima makubaliano hayo yafanyike kwanza ndipo upeleke bungeni. Na John, cha kuzingatia hapa, haya ni makubaliano ya kwamba mimi na wewe John tutaendesha Jambo TV, lakini tutaendeshaje Jambo TV? Kuna kujenga studio, kuna kununua kamera, kuna kununua magari, kuna kufanya hiki, kuna hayo yanakuja baadaye. Kinachopelekwa bungeni ni hii ya kwamba mimi na wewe John, ambapo hapa sasa tunazungumza Tanzania na Dubai, tunafungua milango ya kushirikiana kwenye uendelezaji, uboreshaji na uendeshaji wa bandari. Baada ya hapo tunakwenda kule. Sasa umeuliza kwa nini yazungumzwe maoni sasa hivi. Hii ya kwanza ilikuwa ni ule utayari wa serikali na serikali kushirikiana. Kule na kwenyewe wamezungumza na sisi huku tukasema tuko tayari kushirikiana. Tungeenda bungeni wakisema hatutaki basi inaisha. Na ndio maana imewekwa miezi 12. Ingeisha. Bunge wakisema endeleeni basi wanawaruhusu sasa, mnaingia sasa kwenye ile mikataba yenyewe ya utekelezaji. Sasa ile mikataba ya utekelezaji ndiko ambako kutakuwa na hayo mambo mengine ya muda, na ndio maana unamsikia waziri mkuu na serikali tunasema tunaendelea kupokea maoni ya wananchi, tunaendelea kusikiliza hofu walionayo wananchi na majibu yanakuwepo, na baadhi ya maeneo ambayo tutakwenda kuyazingatia sasa kwenye utekelezaji wa kwanza host government agreement, Ile mikataba ya nchi mwenyeji na ile mikataba yenyewe ya utekelezaji. Haya maoni haya, si unasikia Watanzania wanasema kwa nini milele? Kwa nini milele? Ni sawa, sisi tunayapokea. Jamani, tuwe makini kwenye muda wa mikataba. Sijui wanapewa moja kwa moja. Kwanza sio kweli, halipo. Hatuwezi sisi serikali, hatuwezi tukafika mahali unampatia mtu bandari, sijui unauza bandari, sijui na nini. Ni hofu, lazima tuelewe Watanzania. Lakini bahati mbaya ni kwamba kuna watu sijui kwa malengo gani, baada ya makubaliano haya, ile nyaraka ya makubaliano, mkataba ule wa makubaliano, sasa John hataki niseme mkataba. Baada ya ile nyaraka ya makubaliano kutoka, watu wamekimbia nayo mtaani, wamekwenda kuwatia hofu wa Tanzania, wamekwenda kuwatisha, wamekwenda kuwatia hasira. Hakuna mkataba tuliosainiana wa utekelezaji wa mradi wowote mpaka sasa. Hakuna, Watanzania hakuna. Asije mtu yanamtoka mapovu, mishipa imemvimba, wameuza nchi sio, anawadanganya. Hakuna mkataba tuliosaini mpaka sasa wa kutekeleza mradi wowote. Yaani sasa hivi tulipo, mtu anakwenda huu mkataba hata hapa ulipo ukiacha tu umeshtakiwa. Unashtakiwa kwa lipi? John, mimi tukisema tunajenga studio, unaenda kunishtaki. Ah, huyu tulikubaliana atajenga studio anilipe. Iko wapi? Kuna rasilimali nimetumia. Wewe kuna kitu umetumia. Mimi nakudai, unanidai. Si tumezungumza tu bana, sitafikiri tushirikiane kwenye hii studio. Wewe bwana mzuri wa kuuliza maswali, mimi mzuri wa kupiga picha na kuandika. Twende tukaendeshe studio. Sawa. Haya, twende tunaendeshaje? Kule mtakwenda kukubaliana. Sasa kwenye hii studio yetu tutakayojenga, wewe John utachangia kiasi hiki na sisi tunatoa hiki, au kama wewe utalipa hivi, mapato tutagawana hivi na hivi. Hayo mambo bado hatujafika huko. Kwa ndio maana maoni ya wananchi tunayapokea kwa sababu tunahitaji tuyazingatie wakati wa kwenda kutengeneza mikataba ya utekelezaji. Serikali imeshindwa kuendesha bandari kwa hiyo kila inaposhindwa, ndugu yangu John, tunachofanya kila inaposhindwa inabinafsisha. Tunachokifanya serikalini tunafanya tathmini. Sawa. Yako maeneo ambayo kama serikali tunaweza kuyaendesha na tukawa na sababu za msingi, tunayafanya sisi wenyewe. Yako maeneo ambayo tutajiridhisha kwamba hapa tukiwapa sekta binafsi wanaweza kufanya, tunawapa sekta binafsi wanafanya. Swala la TRA ni swala la mapato, si ndio hivi? Kwani halmashauri zetu hujawahi kuona zinawapatia wazabuni kukusanya mapato? Ni tathmini tu, lakini hujaona wakati mwingine zinawapatia, wakati mwingine zinarudisha, wanakusanya wenyewe. Tunaangalia. Kwa hiyo hata kwenye jambo hili tumeendesha bandari muda wote, miaka yote, ufanisi hakuna, hatupati faida, tunazidi kupoteza biashara. Serikali imefanya tathmini, tukaona hapa tuwatafute wawekezaji. Na kwenye eneo hili watu wengi wanauliza kwa nini DP World? Tumefanya tathmini, tumepita kwenye nchi zaidi ya 7-10 huko. China, India, Marekani, Ubelgiji, huko bandari za Antwerp, sijui wapi, ziko nyingi, sitaki kutaja majina ya bandari nyingi ambazo tumepita. Tumefanya tathmini, lakini tulichokibaini, tumebaini kwamba DP World mizigo mingi ya Tanzania inatoka Asia, inapitia pale, inakuja huko. Lakini hawa DP World, hawa ndio watu ambao wamejijenga kwenye wanaita mnyororo mzima wa usafirishaji, kwa Kikinga wanasema end to end logistic solution. Wamejipanga vizuri kuanzia mizigo inakotoka hadi inapofika hapa kwenye bandari yetu. Ikifika kwenye bandari yetu hapa, inatoka inakwenda kwenye masoko yetu. Hawa DP World ninapozungumza na nyinyi tayari wana bandari kavu pale Rwanda. Bandari ile nimetoka mimi huko juzi, ina uwezo wa kuhudumia makontena 50,000. Na kutoka pale kwenye bandari ile, bandari kavu, ndiko wanahudumia Kongo, wanahudumia hizi nchi zote za upande wa huko. Ni hii kampuni. Kwa hiyo tunakuja, tunataka kushirikiana na mtu ambaye tayari ana mtandao wa biashara ya bandari. Na duniani unajua mambo ya bandari haya yanakuwa kama mambo ya hoteli hivi. Kwamba unajua nikienda hoteli fulani, jina fulani, hoteli hii nikienda nitakuta huduma nzuri, nitakuta hivi na hivi. Hii DP World ni kampuni ambayo tayari imejijengea sifa ya uaminifu na ubora wa hali ya juu duniani. Inahudumia bandari 190 duniani. Ipo kwenye nchi takriban 70 duniani. Inatoa huduma. Na huko hata huko kwa wenzetu ambako tunasifia kwamba wameendelea, wapo hao jamaa wanafanya kazi. Kwa sisi Tanzania hatuwezi kuwa watu wa kwanza. Lakini pili, ndugu zangu, hebu tufikirie kama tutaacha kutumia watu wenye mtandao Ambako wenzetu tayari wameanza kuwatumia. Tulikuwa na mizigo hapa, siwezi kusema sana. Tulikuwa tuna mizigo hapa, tulikuwa tunaipata kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Imeanza kwenda kwenye nchi, kwenye bandari zingine. Kwa sababu mtu anaona akija bandari ya Dar es Salaam anatakiwa subiri muda mrefu, lakini kumbe sehemu nyingine akienda anashusha haraka anaondoka. Kwa hiyo tunaanza kupoteza biashara. Kwa hiyo ndio maana tukasema sisi serikali lazima tuende na hilo, kwa sababu tunachotafuta ni manufaa yanayotokana na uwekezaji. Na nataka nisahihishe jambo lako moja John, hatujabinafsisha bandari, hatujabinafsisha na hatuna mpango wa kubinafsisha. Actually tunachotaka ni kukodisha tu. Tutakubaliana kwenye baadhi ya maeneo, utafanya hapa, utafanya hapa, utafanya hapa, utafanya hapa. Bandari ni mpaka wa nchi, unabinafsishaje? Kuna swala la usalama hapa. Pale pana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko pale vinafanya kazi zao. Mtu anayepita kupitia bandari ni sawa na mtu anayepita kupitia airport. Atakutana na watu wa uhamiaji, atakutana na watu wa polisi, atakutana na jeshi. Na mimi nataka niwaambie ni kitu kimoja, pengine wengi hamwambiwi. Meli hizi zikitoka huko zinapokuja kwenye bandari yetu, zikifika kuna sehemu huko gatini huko zinapaki. Zikipaki kule, makapteni wetu ndio wanaichukua kuileta huko. Wale waliokuwa kwenye ile meli wanachukuliwa, wanafuata taratibu za kiuhamiaji kuingia nchini. Kwa hiyo masuala yote ya ulinzi na usalama yanazingatiwa. Hasa katika mazingira hayo huwezi kubinafsisha. Unampatiaje mtu? Kishampatia mtu si imeshakuwa mali yake, afanye anavyotaka. Hilo haliwezekani na si kweli kwa wanaosema tunabinafsisha. Hela za walipa kodi kwa nini zilienda kutumika bwawa la Nyerere? Ndio hiyo sasa. Sasa hili umenisaidia kujibu kwamba tunapunguza mzigo wa kuchukua hela hizi kuendelea kuweka huko, huku tunaendelea kukamua watu na nini na nini, tunakwenda kutumia fedha za sekta binafsi. Duniani kote sasa hivi uwekezaji unafanywa na sekta binafsi. Kwa hiyo na sisi hatuwezi kuwa kisiwa kwamba sisi Tanzania ndio tunataka tuwe tunachukua hela za kila siku tunakimbizana na watu tozo, kodi, sijui na nini na nini na nini. Tuache sekta binafsi waende wakafanye, watuletee faida na tuweze kunufaika.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.